محمد.
بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب غر الميامين. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الإيمان، تحية أهل الجنة في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, ambaye pia Shekhe wa mkoa wa Shinyanga na mgeni rasmi katika hadhara yetu hii tukufu, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Kagera, mzee wangu na baba yangu Shekhe Harun Kichwabuta, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Simiyu, mzee wangu Sheikh Kalokola, waheshimiwa mashekhe wa wilaya, wilaya Muleba, Kishapu, Bunda, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania Jukusuta Sheikh Muhammad bin Said, Mheshimiwa Darwish Musa bin Almas kutoka Uganda, waheshimiwa masheikh nyote mliohudhuria, maimamu, makhatibu, kina baba na kina mama, walimu wenzangu wa madrasa na nyote mliohudhuria, nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku tukufu sana, na utukufu wake ni kwa yale matukufu yaliyokusanyika katika uwanja huu, na hasa ni pongezi za dhati kwa ndugu zangu na ndugu zetu wa Masjidi Mufti Sheikh Issa Shaaban Simba kwa kuandaa hadhara tukufu, hadhara iliyopambika na kupendeza. Hakuna jambo kubwa kama hili walilolifanya, na hasa katika ratiba ya leo wametufundisha kweli kweli mfumo mzuri wa kuandaa hadhara. Hofu yangu ilikuwa moja tu, maana yake baada ya kupita tingatinga, sijui brudoza, halafu unaleta ka sijui nini kabajaji, nisaidie. Huyu alitangulia kusema ni mzee wetu na mzee wangu, shekhe wetu wa mkoa, ambaye kimsingi mimi naomba nimshukuru sana, zaidi ya kutamka tu kwamba kwa niaba ya Waislamu wa Mwanza, kwa niaba ya Waislamu na wapenzi wa Mtume wa Mwanza ambao tumekusanyika na tumekuja katika hadhara hii tukufu, tunaungana na nyinyi ndugu zetu wa Shinyanga katika kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pili, sisi kutoka Mwanza tunapokuja Shinyanga, miaka yote huja tukiwa na furaha zinazofanana na hizi. Tulikuwa katika viwanja hivi hivi, na alhamdulillah tulikuwa na mzee wetu Al-Imamu Rahil Mufti Tanzania sabiqa Sheikh Isa bin Shaaban bin Simba. Na siku ile tunakumbuka sote tuliobahatika kuwepo katika viwanja hivi, mzee wetu alitoa khutbatul muwadda. Nimepata faraja sana kuona Sheikh Kichwabuta amepewa nafasi kubwa toka jana mpaka leo. Tulikuwa tukiona kupitia mitandao mbalimbali. Nafurahika na nimepata faraja kwa sababu maeneo haya mawili, mkoa wa Kagera na mkoa wa Shinyanga, ni maeneo ambayo mzee wetu aliyatumia kuaga Watanzania. Nakumbuka mfungo 4 ambao ni Muharram na ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu mwaka jana, mzee kama kawaida yake alipenda sana kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Nakumbuka ulifanyikia Kagera, na hii ilikuwa ni sherehe yake kubwa ya mwisho katika maisha yake, kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu pale mkoani Kagera. Na alisema, na nukuu, alisema, nimewaambia watu wa Shinyanga na nimewaambia watu wa Dar es Salaam kwamba jambo hili nimeamua liende kwa wenyewe. Haya ni maneno aliyanukuu, aliyasema Sheikh Issa Shaaban Simba pale Kagera. Tunapokuja leo katika hadhara hii, sisi watu wa Mwanza tunakumbuka haya matukio mawili makubwa. Tunakumbuka tukio la mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tunakumbuka shughuli ya Maulidi ya Mtume iliyofanyika hapa na mzee akawa hadhiri hapa. Tunasema tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mzee wetu na amweke mahala pema peponi. Baadhi yetu tulitaahari na tumechelewa kushiriki baadhi ya mambo, lakini ni kwa sababu ya kazi yake yeye Mufti Rahil, ambaye aliipenda na kuitaka sana. Kwa kazi hiyo ikatufanya baadhi yetu kuwa tumechelewa. Tunaamini kwamba tutaendelea kuwa naye siku zote katika maisha yetu, katika nyoyo zetu, na tutaendelea kuyaishi yale mazuri aliyokuwa akiyapenda na kuyafanya. Tumekusanyika si kwa jingine, ni kama alivyosema mzee wangu pale, kilichotukusanya ni mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Waislamu tumpende nani kama hatukumpenda Mtume Muhammad? Tumheshimu nani kama tusimheshimu Nabii Muhammad? Tumtangaze nani kama tusimtangaze Nabii Muhammad? Tumtaje nani kama tusimtaje Nabii Muhammad? Tumuinue nani kama tusimuinue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni Qur'ani ndiyo inayotutaka, ni Qur'ani ndiyo inayotufundisha. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Inshirah, Mwenyezi Mungu anasema alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad.